Haleluya, haleluya, haleluya. Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, jina lililokuwa kuu kupita majina yote. Pastor.Benjamin Abraham Mwaisemba, nimekuja tena kwako siku ya leo kukuletea habari njema kutoka katika serikali ya ufalme wa Mungu aliye hai, hapa kwenye madhabahu ya urejesho, kanisa la EPRC Jehova Jireh Temple Musoma Bweri. Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya baraka sana, kufuatia Jumapili zingine zilizopita ambazo zimekuwa Jumapili za baraka mno. Tumemwona Mungu akiendelea kurejesha kile alichokusudia kuwarejeshea watu wake. Jambo la muhimu uweze kuelewa ni hili: Mungu ana mpango mzuri na wewe, na bado haujachelewa. Kile ambacho unahitaji kukipokea kwa Mungu kipo, na Mungu anaweza mambo yote. Yeye hazuiliwi na chochote, yeye hapingwi na chochote. Ni Mungu mkuu, Mungu ayafanyaye yale ambayo yameshindwa kufanyika kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jumapili hii tutakuwa na ibada ya baraka mno, ibada ya kurejesha kilicho cha kwako, ibada ya kurejesha kilicho cha kwako. Na upako utakaoachiliwa katika ibada hii utakuwa ni upako wa kifalme. Upako wa kifalme utakapoachiliwa juu ya mtu, moja ya kazi kubwa ya upako wa kifalme ni kukupa mamlaka, kukupa sauti, kukupa nguvu. Kuna watu hawana sauti mbele ya adui zao, ila adui zao wana sauti. Na kukumbusha habari ya Sauli. Sauli pamoja na kwamba alikuwa mfalme, lakini hakuwa na sauti kwa Goliati. Lakini Daudi alipomiminiwa mafuta ya kifalme, upako wa kifalme uliposhuka kwa Daudi, Daudi alikuwa na sauti. Biblia inasema Sauli alipokuwa akisikia sauti ya Goliati, amepanda juu ya mlima anatukana. Anatukana majeshi ya Mungu Israeli. Sauli pamoja na Israeli wote walikuwa wanakimbia. Lakini Daudi aliposikia, kwa sababu vile vile ambavyo alivyokuwa anamfanyia Sauli ndivyo alivyoenda hivyo hivyo kumfanyia Daudi. Lakini akakutana na Daudi kijana mdogo, ana mafuta ya kifalme, ana upako wa kifalme. Alipomsemesha, naye Daudi alikuwa na mamlaka ya kifalme ndani yake, akamwambia, wewe sikiliza, takikata kichwa chako leo, watakula ndege wa angani. Wewe unanijia mimi kwa malungu na mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo upako wa kifalme unaposhuka juu yako, unakupa uhalali wa wewe kurejesha kilichokuwa cha kwako. Upako wa kifalme unaposhuka juu yako, unakupa amri, unaviamrisha vitu kwa lugha ya roho, kimaombi, Vinakuja kwako. Jumapili hii sasa itakuwa ni Jumapili ya kurejesha kilicho cha kwako, kilichoibiwa na adui. Sijui kama ni afya imeibiwa. Jumapili hii kwenye ibada ya upako wa kifalme utaita afya yako na Bwana atakurejeshea afya kama alivyoahidi katika Yeremia. Uchumi unapambana sana, lakini unaona hauendi. Jumapili hii ni Jumapili ya kuongea, kwa sababu upako wa kifalme utashuka. Ni Jumapili ya kurejesha uchumi wako kwa njia ya matamko, kwa njia ya maombi. Utapata kufundishwa namna ya kurejesha kwa mfumo wa kiroho. Saa 2:30 asubuhi tayari kisima cha Roho Mtakatifu kitakuwa tayari kimetibuliwa. Kazi kwako kuingia na kuanza kusoma barua yako na kumwambia Mungu, ninaomba kwenye ibada ya kurudisha kilichokuwa cha kwangu, ninakuomba usinipite. Kitu changu lazima kirudi leo. Vitu vyangu lazima virejee leo. Imani yangu lazima irejee leo. Uchumi wangu lazima urejee leo. Kwa kanuni ya kimadhabahu, kwa jina la Yesu vitarudi. Hatutainua chochote, hatutakupa chochote, ila utaingia katika hii madhabahu ya EPRC Jehovah Jireh Temple. Ukishaingia utakutana na nguvu za ajabu ambazo zitakupa uhalali wa kuwa na mamlaka na imani ya kukirejesha kile ambacho umeibiwa. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi. Sisi tunalo jina la Yesu tunalolitaja, na kwa jina la Yesu Bwana atakusaidia, na kwa jina la Yesu Bwana atakuponya, na kwa jina la Yesu Bwana atakufungua. Karibu Jumapili hii saa 2:30 ibada yetu itaanza. Saa 2:30 ibada itaanza, na neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi sote kwa kila atakayeamini. Saa 2:30 ibada itaanza. Itakuwa ni maabudu pamoja na maombi ya kufungua ibada yako. Na itakapofika saa 3 kamili nitasimama kwa ajili ya kuliachilia neno la kinabii na maelekezo ya kimungu yatakayokupa uhalali wa kurejesha kile ulichokitaka kirejee. Haujachelewa, Mungu bado ni mwaminifu. Haujachelewa, Mungu bado anaweza. Haujachelewa, bado Mungu ni mkuu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, naomba uamini, kwa Mungu yanawezekana. Njoo wewe na familia yako, njoo wewe na rafiki yako, njoo wewe na mpendwa wako, mwambie saa 2:30 tuwe tayari tumeshaingia katika hekalu la Mungu, katika nyumba ya Mungu, Jehovah Jireh Temple. Tuwe tayari tumeshafika. Na ukishafika tu, jifungamanisha na maelekezo ya kimadhabahu ambayo anakuwa ameachiliwa wakati ule. Kama ni muda wa kuabudu, unaelekezwa kuabudu, basi abudu. Kama kiongozi anakuambia basi anza kuomba, anza kuomba. Jifungamanishe na ibada hii kwa kufuata maelekezo ya kimadhabahu, utamwona Mungu akikuhudumia. Tumemuona Bwana akiwasaidia watu. Tumemuona Mungu akiwainua watu. Takuletea hivi karibuni mfululizo wa shuhuda halali za watu ambao wamekutana na Mungu kwenye hii madhabahu na wamemuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Mama mmoja ananiambia baada ya kumshirikisha damu ya Yesu, anasema ya kwamba nilikuwa sijawahi kupata usingizi muda mrefu zaidi ya miezi 6, lakini Jumapili baada ya kunishirikisha damu ya Yesu Na baada ya kuombewa nimelala usingizi mzuri. Hayo yote ni utukufu kwa Yesu anayewaponya, anayewafungua watu. Na ukaribisha sana katika ibada yetu ya baraka Jumapili hii. Usikose. Mungu amekusudia kurejesha kwako. Amen.